Ipi sahihi ya kutumika sasa hivi? Na hapa tunapozungumza ndo maana sijatamani kabisa tugusie upande tu wa sijui kuhama chama A chama B, ni vitu ambavyo tayari ushavizungumza na ni haki, hata kikatiba pia ipo hiyo. Kwa hiyo nadhani kitu cha kawaida sana, lakini natamani tuzungumzie hiki kwa sababu kama taifa, hata viongozi wenyewe ambao wapo kwenye mamlaka wanasema kabisa taifa lipo vipande vipande. Tumewasikia hata Mheshimiwa Rais mwenyewe amekuwa akizungumza pia kwamba taifa kidogo halipo sawa. Sasa natamani kufahamu kutoka kwako njia zipi sahihi kama taifa tuzitumie, tupitie ili tuweze kufika kwenye nchi ya ahadi ambapo tunatakiwa kufika. Karibu sana.
La kwanza, viongozi walioko madarakani lazima watubu kwamba wamewakosea Watanzania na wameikosea nchi. Tunaanzia hapo, tuanze na toba, tutubu, tumekosea. Tumekosea, na kwa sababu tumekosea, mambo ambayo yamekosewa, kwanza tumeacha taifa haliendeshwi kwa mujibu wa sheria. Taifa lina mihimili. Tuna bunge ambalo ni sauti ya wananchi na ni chombo cha kuisimamia serikali. Ulimwengu ulivyostaarabika mpaka wakaunda bunge, wakaunda mahakama. Kuna mambo mengi ya hovyo kwenye monarchy, kwenye tawala za kifalme, ili kudhibiti mtu mmoja asiwe na mamlaka peke yake. Ndio maana zikaundwa taasisi tofauti, kwamba kutakuwa na serikali inayoongoza, lakini serikali hii haiwezi kujifanyia inavyotaka, itadhibitiwa na bunge ambalo hao wabunge ni wawakilishi wa wananchi kutoka sehemu mbalimbali, kwamba ikikosea idhibitiwe hapo. Tutakuwa na mahakama ambayo itatoa haki kwa kila mtu, hatakuwa mtu atakayekuwa juu ya nini, ya sheria. Kutakuwa na polisi wanao enforce the law. Kutakuwa na tume huru za uchaguzi ambazo zinasimamia uchaguzi, kwamba tunapojigovern wenyewe, tunavyojitawala, mwananchi wa Kitanzania anataka aone bunge ambalo kweli linaisimamia serikali, CAG akileta ripoti, wizi ukipatikana, mawaziri wakikosea, kukitokea mauaji ya hovyo, bunge liwe na uwezo wa kusema serikali kitu gani kimetokea. As we speak now, bunge ni butu. Bunge halina msaada wowote kwa Watanzania kwa sababu ni bunge ambalo halijapatikana kihalali, limepatikana kwa upendeleo kwa sababu lilikuwa ni bunge la chama kimoja. Tunavyoongea mahakama haziko huru. Mahakama za Tanzania haziko huru. Kuna vimemo, kuna kufungia watu bila taratibu, kama mnavyoona kina Tundu Lissu wanaambiwa wahaini, kesi imeenda, mtu anakaa ndani bila sababu. Kuna watu wana kesi nyingi, mahakama na yenyewe haiko huru. Ukija polisi, polisi ina enforce law kwa upendeleo hivyo hivyo. Akienda Juma na akienda na Hamisi, law enforcement inatofautiana. Wana enforce law based on kwa affiliation ya vyama, kitu ambacho hii inaleta chaos na shida kwenye taifa. Kwa hiyo toba ikishapatikana, alafu tukishapata hii toba, kwanza turudishe kila kitu kifanye kazi. Nchi hii wanasiasa tufanye kazi ya siasa. Vyombo vya dola visihusike na visiingilie kwenye kufanya kazi ya siasa. Kwenye siasa CCM walete hoja mezani, Chadema sisi tulete hoja mezani na vyama vingine, tushindane kwa hoja, tushawishi wananchi kwa sera, tushawishi wananchi namna gani tutakavyoongoza nchi. Vyombo vya ulinzi na usalama kazi yake ni kuhakikisha sheria zinafuatwa. Lakini tunavyoongea sasa hivi vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi hii vyote vimeegamia upande mmoja wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa namna hiyo lazima kutatokea vurugu. Na itatokea vurugu kama sio leo, kesho au kesho kutwa, itatokea tu tusipoangalia. Na hivi vyombo, hizi taasisi, kwa mfano bunge, mahakama, jeshi, polisi, usalama wa taifa, tume ya uchaguzi, ndio roho ya taifa. Nchi hailindwi tu pembeni na bunduki na jeshi la wananchi. Ni kweli inaweza ikalindwa, lakini ukishaua hii roho, hivi vyombo vya ndani, hizi taasisi za ndani, nchi inaanguka. Na ndivyo hata Roman Empire ilianguka, kwa sababu ilikuwa na jeshi imara, lakini waliua hii roho, vyombo vya ndani hivi, Roman Empire ikaanguka.
Halima Masai, mmoja kati ya wadau wetu wakuu.
Katika kila mtaa, katika kila uwanja wa michezo, katika kila tukio linaloandika historia ya taifa letu, kuna simulizi linalosubiri kusikika.
Kuna sauti inayotafuta kusikizwa. Kuna ukweli unaohitaji kuonekana.
Kuna taarifa ya dharura inatoka hapa studio.
Kutoka kwenye hamasa ya michezo.
Hadi burudani inayogusa mioyo ya watu. Kuna jukwaa moja linalosimama katikati ya yote hayo. Karibu Global TV, sauti mpya ya Tanzania inayoaminiwa na wananchi, inayofuatiliwa na viongozi, inayoheshimiwa.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.